Unapopata mbolea kwa kuchelewa unapata hasara. Mwaka huu imejirudia. Kwa nini siasa zinakuwa nyingi sana hapo? Kwa nini asiwepo tu maamuzi? Mheshimiwa Mrajisi, tupe tu mwongozo, kujitoa ni vipengele 1 2 3, sisi tujue tunafanyaje. Lakini tukizidi kuzungumza sana, kama mwaka jana alishindwa, mwaka huu kashindwa, atakachoweza nini? Tusipende siasa sana kwenda ndani. Sisi ni wakulima, hatupo kwenye siasa, na vyama vya ushirika sio siasa. Tupe mwongozo wa kujitoa. Kama ni kuandika barua mkutano mkuu, tujue tunafanyaje. Tukienda kushindwa kule, hivi mtoto akikosea sana piga magoti kwa mzazi, kwamba kule mimi nimeshindwa, baba nisaidie, tutaenda kupiga magoti, watatuchukua. Lakini tusipende sana siasa, kwamba sisi tuwafikirie, tusubirie sijui wakajijaji mjumbe. Yani mwenyekiti wetu ni mjumbe TCJE, lakini tunaendelea kupata hasara. Sasa tunachoendelea kutathmini nini? Kama tu mwenyekiti wetu wa CHUTCU ni mjumbe kule TCJE, lakini bado tunaendelea kupata hasara. Tunachoendelea kutathmini kingine nini?
Kweli ni kero, ni kero especially hizi za chakula ni tatizo kubwa, kwa sababu hizi toka mwaka jana tulizipigia kelele kama wakulima, tulizipigia kelele kwamba ni vema union yetu iweze kununua hizo nini pembejeo, lakini ilifika mwisho wa siku TCJE wakishirikiana na waziri wa kilimo walikatalia kwamba hiyo nyinyi union hamstahili kufanya nini, kununua nini pembejeo. Kwa hiyo zimefika kwa wakati mbaya, wakati mazao yamefanya nini, yameshaathirika. Hilo ni kosa la uongozi mkubwa wa juu. Nina imani lalamiko sana linahamia kwenye serikali. Serikali, kamati ya usalama wilaya inahangaikia na watu wa chini badala ya kuhangaikia na watu wa juu ambao ndio kisababishi cha hizi pembejeo kukwama.
Lakini changamoto nyingine tuliyoipata ni kuchelewa kwa baadhi ya pembejeo kuwafikia wakulima. Hali hii imekwamisha kuwafanya wakulima washindwe kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Kwa mfano, msimu wa 23/24 kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mbolea ya urea na kani na vifungashio vya zao la tumbaku ambavyo ni jute twine na cotton twine.
Kuna changamoto za hapa na pale. Moja ni upatikanaji wa pembejeo, lakini kwa wakati. Nimesema upatikanaji wa pembejeo lakini kwa wakati. Nilikuwa nawaambia TCJE, maana nilikuwa nao ofisini kwangu, nikawaambia wao wana kazi kubwa mbili, yaani ili waendelee kuwepo na kujenga uhalali wa kuwepo kama TCJE, lakini pia hata viongozi wa CHUTCU ili wajenge uhalali wa kuwepo na kuendelea kuwepo madarakani, wana kazi kubwa mbili, sio tatu, kubwa mbili. Moja, kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo lakini kwa wakati. Ndio kazi ambayo waliopewa namba moja ni hiyo, upatikanaji wa pembejeo lakini kwa wakati. Na ya pili, viongozi wa CHUTCU, bahati nzuri tunao TCJE mko hapa. Ndugu zangu, swala la pembejeo ni swala la kusimamia kwa nguvu zote. Mkulima anapokosa pembejeo, pamoja na atakavyolalamika, lakini lazima mwisho wa siku lawama zake alete kwa serikali, atazielekeza kwa serikali. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa kusimamia upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, mnakuwa mnachonganisha serikali na wananchi, huku mkijua kwamba pembejeo nayo ni sehemu ya siasa. Kwa hiyo msipende kuichonganisha serikali na wananchi, kwa sababu serikali imeshatoa maelekezo yako clear.